Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi Juni mwaka 2019 serikali ilizindua rasmi mpango kazi wa utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, yaani Mkumbi, the Blueprint for Regulatory Reforms to Improve Business Environment in Tanzania. Mpango huu ulikuwa na lengo la kufanya uchambuzi wa mazingira ya biashara nchini na kuainisha mageuzi na hatua zinazopaswa kuchukuliwa katika kutatua changamoto na kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji. Mpango huu uliainisha maeneo makubwa matatu ya kushughulikia katika kuboresha mazingira ya biashara. Maeneo haya ni gharama za kufanya biashara, mlolongo mgumu na mrefu wa kupata vibali vya kufanya biashara na uwepo wa utitiri wa mamlaka za udhibiti zinazorekebu shughuli za biashara nchini. Tathmini imeonyesha mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji wa Mkumbi na changamoto mpya zilizoibuka na kutoa mapendekezo ya hatua zaidi za kuchukua katika kuendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini.
Serikali yenu imeendelea kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA ikiwemo ujenzi wa mfumo wa kielektroniki wa kuwahudumia wawekezaji na wafanyabiashara unaoitwa Tanzania Electronic Investment Window ili kumwezesha mwekezaji kusajili mradi wake popote ndani ya nchi, lakini pia akiwa nje ya nchi na kupata vibali vya uwekezaji ndani ya muda mfupi sana, na tumekadiria iwe angalau maximum iwe siku 3. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa mfumo huu umeshakamilika na niliuzindua mwezi Septemba mwaka jana 2023. Awamu hii ya kwanza ya ujenzi wa mfumo huu imewezesha kuunganishwa kwa mifumo ya taasisi 7 ambazo ni Idara ya Kazi, Mamlaka ya Vitambulisho vya NIDA, Idara ya Uhamiaji, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeunganishwa nayo, Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi na yenyewe imeunganishwa kwenye mfumo huu pamoja na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania. Hawa wote sasa hivi wanasomana, na kwa hiyo inamrahisishia pia hata mwekezaji anapotaka kufanya usajili na kupata vibali mbalimbali kwenye usajili wa makampuni. Leo nitazindua taarifa ya kwanza ya uwekezaji wa mwaka 2023 inaonyesha takwimu za matokeo chanya ya uwekezaji hapa nchini. Takwimu hizi zinajumuisha jumla miradi 9678 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 8658 ambayo imesajiliwa mwaka 2023. Hii inalinganishwa na jumla miradi 8401 yenye thamani ya dola za Marekani milioni 5558.47 iliyosajiliwa mwaka 2022 kule nyuma. Miradi hiyo ina uwezo wa kuzalisha ajira za moja kwa moja 195,803 ikilinganishwa na ajira 76,841 za mwaka 2022. Ndugu wawekezaji na wafanyabiashara mlioko hapa, tukio la leo ni tukio kubwa la kihistoria, lakini pia ni tukio pekee kwa wakati huu na linafuatiliwa na Watanzania wote. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa wanaofuatilia tukio hili na amenituma kuleta salamu kwenu wafanyabiashara, wawekezaji hapa nchini, na amenituma nilete pongezi, lakini vile vile shukurani kwenu kwa nafasi kubwa ya kuunga mkono jitihada za kuongeza panua uchumi wa nchi hii kupitia uwekezaji mnaoweka kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais anataka, ameniambia niwaambie, ataendelea kuwaunga mkono kwenye shughuli zenu za uwekezaji wakati wote, na atahakikisha mnapata manufaa makubwa kupitia uwekezaji wenu. Lakini pia sisi wasaidizi wake, kwa maelekezo aliyotupatia, nami nataka kuungana naye kuhakikishia kuwa serikali itafanya kila namna kuhakikisha kwamba uwekezaji wenu mnapata manufaa na tija kwa maslahi mapana ya taifa letu.